Maisha yako Mungu amekuwa anayangalia kila siku. Wazazi wako hawayajui maisha yako, mchungaji wako hayajui maisha yako, kiongozi wako wa dini hajui maisha yako, lakini Mungu anayajua. Hakuna mahali popote ambapo unaweza kujificha. Mungu amekuwa anakuangalia tangu Januari. Unamficha mumeo, unamficha mkeo maisha yako, unawaficha wazazi wako maisha yako, lakini Mungu hujamficha. Mungu amekuona maisha yako. Mungu amekuona maisha yako. Amekuona jinsi ulivyo mtupu. Amekuona jinsi ulivyo mtupu. Kwa sababu yeye hafichwi. Hawezi kufichwa na mwanadamu. Hata ungeenda wapi, hata ungejificha wapi, bado Mungu anakuona. Amekuona jinsi ulivyojificha katika vyumba vya sirini, alafu ukafanya uchafu wa ulawiti na ufiraji. Wanadamu wengine hawakuoni, alafu unajitetea na kusema huyu ni mke wangu, huyu ni mke wangu. Shoka limewekwa penye miti. Na maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza, katika Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza, Biblia inasema katika sura ile ya 6, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike. Wako watu wanapenda kudanganywa. Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. Neno la Mungu likitaja wafiraji, likitaja walawiti, likaandika waziwazi namna hii. Wahubiri tunatakiwa kulihubiri neno hili bila kulionea haya. Leo siku za mwisho zinafananishwa na siku za Lutu, ambazo wafiraji na walawiti wamejaa na kuongezeka kila mahali. Na tunasema kuna mashoga na wasagaji wengi Ulaya, lakini wako watu ambao Mungu anawaangalia, wanamaliza mwaka katika ufiraji, wanamaliza mwaka katika ulawiti, halafu wanasema huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu. Mungu anasema msidanganyike, wafiraji wala walawiti wala wevi wala watamanio wala walevi wala watukanaji wala wanyang'anyi. Msidanganyike, msidanganyike. Hawa wote hawataurithi ufalme wa Mungu. Hawa wote hawataurithi ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, uongo ni mwingi, na Mungu anatuonya tusidanganyike. Siku za mwisho watu wanasema, Biblia inasema watakuwepo watu wenye masikio ya utafiti. Masikio ya utafiti maana yake nini? Masikio ya utafiti ni watu ambao hawataki kuambiwa kweli, hawataki kuambiwa juu ya dhambi zao, hawataki kuambiwa kwamba katika dhambi hizi unapotea, unakwenda jehanamu ya moto. Na kwa sababu hiyo wanafanya utafiti, nitampata mhubiri gani? Nitampata mchungaji gani? Nitampata nani anayejiita nabii au mtume ambaye ataniambia kuishi na mke ambaye si wangu hakuna shida. Na watu wanatafuta wahubiri wa namna hiyo, na watu wanatafuta wachungaji wa namna hiyo. Na Mungu anasema watajiepusha watu hawa wasisikie yaliyo kweli. Katika Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ile ya 4, Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari ule wa 2 mpaka mstari ule wa 5, lihubiri neno. Uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Ndio sasa kama wewe unavyowakataa, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, na watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe Uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Ikiwa ni mhubiri, timiliza huduma yako, lihubiri neno. Uwe tayari wakati unaokufaa na usiokufaa. Watu wakiondoka kanisani kwa sababu umeambiwa kweli, endelea kuhubiri kweli. Siku ile ya mwisho hutahesabiwa haki eti kwa sababu mchungaji una maelfu ya watu kanisani kwako, haitakusaidia. Leo badala ya makanisa kumekuwa na mapango ya wanyang'anyi. Wamejaza wazinzi na wafiraji na walawiti, wamejaza wachafu mle ndani, alafu wanasema nina maelfu ya watu kanisani kwangu. Hilo ni kanisa? Hilo sio kanisa. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume, Bwana akalizidisha kanisa kwa wale waliokuwa wakiokolewa, sio kwa wafiraji na walawiti, sio kwa wazinzi na washerati, sio kwa walevi na wavuta sigara. Halafu nasema kumejaa umati wa watu, ndio wamekufuata wewe kwa sababu wana masikio ya utafiti, wanataka kusikiliza yale yanayowapendeza wao. Na leo wanasimama wachungaji wanasema, kama ndoa yako, mume wako wakati wote anakuvuruga vuruga tu, hakuna amani, achana naye, olewa na mwingine. Utakuja sisi hapa tutakuoza tena harusi nzuri sana. Mchungaji wetu amesema, yani kama mume anatuvuruga vuruga, mke anatuvuruga vuruga, sio mapenzi ya Mungu, huyo hakutoka kwa Mungu, hakutoka kwa Mungu. Mungu alisema, neno lake nasema katika Wakorinto, ni afadhali ukae mwenyewe, kwa sababu unapokuwa unaingia katika ndoa, ujiandae kwa masumbufu ya dunia, ujiandae kwa mazito na magumu. Neno la Mungu limetuambia hivyo. Na hawa wanakuambia hakuna shida, unaweza kuolewa tena. Uolewe wakati mke wako bado uolewe wakati mume wako bado yupo. Mchungaji amesema hamna shida, atanifungisha ndoa. Mchungaji wewe hana mbingu. Wewe mchungaji ambaye unawadanganya watu wawache waume zao, waache wake zao, na wamewafungisha ndoa watu wengine. Mungu anasema, kwa nini akupe mwaka mwingine wewe mchungaji? Kwa nini akupe mwaka mwingine wewe unajiita askofu? Kwa nini akupe mwaka mwingine wewe unajiita mtume na nabii? Nabii gani? Leo kuna manabii uchwara wamejaa duniani. Mungu akisema siku za mwisho manabii wengi wa uongo watakuweko na watadanganya wengi, na watu hawajui hata kupambanua nabii. Nabii ni rahisi. Hakuna nabii katika maandiko. Niambie nabii gani ambaye alikuwa hakemei dhambi? Sifa ya kwanza ya nabii ni nabii anakuwa mkali juu ya dhambi. Nabii haivumilii dhambi. Nabii, ukisikia Isaya, Injili ya Isaya, neno la Mungu kutoka kwa Isaya, anazungumzia dhambi. Dhambi. Msikilize Isaya anavyohubiri. Msikie, huyu ndio nabii. Na wewe ujipime. Wewe unajiita nabii, jipime kwa nabii Isaya. Isaya sura ile ya kwanza, sikiliza mahubiri ya Isaya. Isaya sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 3 kuendelea. Sikiliza mahubiri ya nabii. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu wafikiri. Ole wake taifa lenye dhambi. Huyu ndio nabii. Watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao watenda mabaya, watoto wanaoharibu, wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia, tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Nchi yenu ni ukiwa, miji yenu imeteketezwa kwa moto, nchi yenu wageni wameila mbele ya macho yenu, nayo ni ukiwa, kama kwamba imeangamizwa na wageni. Mstari wa 10 anaendelea, anasema, lisikieni neno la Bwana enyi waamuzi wa Sodoma, tegeni masikio msikie sheria ya Mungu wetu enyi watu wa Gomora. Mstari wa 15 kuendelea, Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone, na mwombapo maombi mengi sitasikia. Mikono yenu imejaa damu. Huyu ndio nabii. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usio mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki. Anaendelea kusema mstari wa 18 kuendelea, haya njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Huyu ndio nabii. Na kila anayejiita nabii Tanzania, tumpime kwa nabii Isaya, tuwapime kwa manabii hawa. Kila nabii alikuwa na ubiri na kuwaonya watu juu ya dhambi na hukumu itakayokuja. Akisimama Elia yuko hivyo, akisimama Yohana Mbatizaji yuko hivyo, akisimama Mika, akisimama Yeremia ni hivyo hivyo. Yeyote anayemwona hapa anaitwa nabii katika maandiko. Sifa ya kwanza, hakuwa na mchezo na dhambi. Lakini manabii wa leo wanaojiita manabii, mtu yeyote ambaye anamwona anacheza cheza na dhambi na kuwatia moyo watu kufanya dhambi, futa jina lake, wala usimwite nabii hata siku moja. Usimwite nabii hata siku moja. Manabii wameinuka ili kuwadanganya wengi, usio miongoni mwa kudanganywa. Yangalia maisha ya manabii, watu wazinifu, wako baadhi yao wazinifu, wachafu, wanatetea uzinzi, wanatetea uchafu, wameacha wake zao, wanawake wengine, halafu wanasimama kwenye mimbari, wana ujasiri wa kuhubiri wakati wameacha wake zao. Kama wewe unajiita nabii, kama wewe unajiita mtume, umemwacha mke wako, unazunguka kila mahali mpaka watu wengine wanakuita jina kwamba wewe ni zipu mkononi. Wakati wote unahangaika tu kutafuta watu wa kuzini nao, halafu unajiita mtume. Mtume wa wapi? Mtume kwa mfano wa nani katika maandiko? Mtume kwa mfano wa nani? Jipime, jipime na hawa. Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii hawa walioko katika maandiko, sio wewe. Hatujajengwa juu ya misingi ya mitume na manabii wazinzi. Hatujajengwa juu ya msingi wa mitume na manabii waovu kama wewe. Na Mungu anasema, kwa nini akupe mwaka unaofuata wewe unajiita mtume, wewe unajiita nabii, ili uzidi kuwaharibu watu kwa injili yako mfu, kwa injili yako iliyokufa, kwa injili yako isiyoweza kubadilisha maisha ya watu. Na hata ukikemewa kama hivi, unakemewa na mtumishi wa Mungu, unaambiwa hivi sivyo unavyokwenda, unaanza kupiga kelele, unaanza kupiga kelele, Kakobe si chochote, Kakobe si lolote, wewe una nini? Jihadhari, angalia sana ulimi wako. Maandiko yanasema katika Ayubu, tukitaka kufanikiwa tujifunze kwa wale waliotutangulia. Unaposikia mtu amekutangulia, unaziona kazi zake, maisha ya watu yamebadilishwa katika maisha yake. Sikiliza, acha kiburi, tulia chini, nyenyekea chini ya mkono hodari wa Mungu, ndio utakwezwa kwa wakati wake. Jifunze kusikiliza, jifunze uwe mtu wa kufundishika. Biblia inasema mtu akijiona anajua neno, hajajua neno lolote bado kama impasavyo kujua. Ukiwa ni mjuaji, hutaki kufundishika, hutaki kuelekezeka, hutaki kuongozwa njia ya utumishi wa Mungu. Kama Samueli alivyokuwa tayari kuongozwa na Eli. Hujaitwa, wewe si mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa kweli wa Mungu anafundishika na anakuwa tayari kujifunza kwa wale waliomtangulia. Watu wengine hapa, unajiita nabii, unajiita mtume, una kitawi kimoja mahali fulani Manzese. Hata hujui vijiji vinafananaje, hujui hata nchi inafananaje. Mtume gani ana kitawi kimoja pale Manzese? Ameishia pale.
Hakuna mtume namna hii kwenye Biblia hii. Hakuna. Lakini unajibu majina, wewe unafikiri ni vyeo. Mtume unaona halitoshi, unabandika na nabii. Endelea. Na mwinjilisti, na mchungaji, na mwalimu, bandika. Zangu. Tuwe makini ndugu zangu. Tuwe makini ndugu zangu. Kama nyakati za Nuhu, uzinzi umekithiri. Hatuna muda wa kuelezea habari zote hizo. Nimekuwa nikisema hivyo katika masomo kadha wa kadha, na nitarudia katika masomo yale tena na tena. Napenda kila mtu asikie. Uzinzi sasa hivi unatisha. Makahaba duniani. Kijitabu hiki tumeelezea hali inavyotisha ya ukahaba duniani. Ujerumani peke yake, makahaba walioko Ujerumani ambao wanafanya kazi ya ukahaba ambayo imehalalishwa kisheria, inayotozwa kodi, wanaingiza fedha euro bilioni 15, zaidi ya shilingi za Tanzania trilioni 38. Budget ya nchi nzima ya Tanzania kwa mwaka ni hela inayoingizwa na makahaba Ujerumani, ambao wanalipa kodi kwa sababu kahaba wanaofanya ni halali kisheria. Hali ndiyo hivi duniani kote. Nchi nyingi ukahaba umehalalishwa na watu wanatozwa kodi kwa ukahaba ule. Lakini mbaya zaidi, ziko nchi ambazo zimehalalisha ngono kati ya mwanadamu na mnyama, na watu wanatoa fedha kwenda kufanya ngono na wanyama. Ngono kati ya wanadamu na wanyama sasa hivi ni halali kisheria katika nchi 7 duniani: Argentina, Cambodia, Japan, Russia, Finland, Hungary na Romania, pamoja na takriban majimbo 8 ya Marekani. Watu wanaenda pale wanatoa fedha, alafu wanafanya ngono na paka, ngono na bata, ngono na punda, ngono na mbuzi, ngono na kondoo, ngono na ng'ombe, anatoa pesa. Mwanamume mmoja miezi michache iliyopita kule Marekani amekwenda akafanya ngono, akataka farasi ndio amuingilie kinyume na maumbile, akapasuliwa sehemu zote mpaka ndani ya matumbo yake, akafa. Ndio dunia ilivyo sasa hivi. Hali inatisha kiasi hicho. Ni mbaya zaidi kuliko wakati wa Nuhu, ni mbaya zaidi kuliko wakati wa Lutu. Kwa hiyo huu sio wakati wa kutubu halafu naendelea kufanya yale yale. Tuko pamoja? Kutubu dhambi maana yake kuacha uasi na kuwa mtoto wa kutii. Amen. Katika Waefeso tumesema, na kwa faida wengine, Waefeso sura ile ya pili, Waefeso sura ile ya pili, Waefeso sura ile ya pili, mstari ule wa Waefeso 2, Waefeso 2 mstari ule wa Waefeso 2 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa pili.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga ambaye ni Shetani, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Wanaitwa wana wa nini? Wa kuasi. Katika Waefeso sura ile ya 5 mstari ule wa 6 tunasoma tena, mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa nini? Wa uasi. Wana wa kuasi, wana wa uasi. Na kama tumetubu dhambi, maana yake tumetubu uasi. Tumetangaza mbele ya mbingu na mbele ya nchi kwamba uasi sasa basi. Tumegeuka na sasa tumekuwa watoto wa nini? Watoto wa kutii. Tumekuwa watoto wa nini? Wa kutii. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 1 mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Petro 1:14, kama watoto wa kutii msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Watoto wa nini? Wa kutii. Lolote ambalo Kristo anatuambia tunalitii. Lolote lile ambalo neno lake linatuambia tunalitii. Tunakuwa waaminifu hata kufa. Tunalitii neno lake bila kujali gharama zake. Tukimwita Yesu ni Bwana, maana yake ni afande mkuu kwetu ambaye tunamtii hata kwa gharama ya kifo. Akitupa amri tunaitekeleza hata kwa gharama ya kifo. Tumefanyika kuwa askari wa Kristo. Amen. Tako mikononi mwangu. Ikiwa mwanamke huyu anavuka mwaka huu katika uovu, ikiwa mwanaume huyu anavuka mwaka huu katika dhambi, Bwana, nimenawa mikono, damu yake istakwe mikononi mwangu. Lakini umhesabie haki, umhesabie heri mtu yule ambaye atasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu watu zaidi ya milioni 55 wamekufa, lakini mimi ni nani Bwana? Sistahili. Umhesabie haki mtu huyo, umhesabie haki mwanamke huyo, umhesabie haki mwanaume yule, umsamehe dhambi zake na umpe uwezo wa kuishi maisha yanayokupendeza wewe. Umuokoe katika ghadhabu yako ya kutupwa kwenye jehanamu ya moto. Maana umesema katika Zaburi, katika Warumi sura ile ya 2, uvumilivu wako unawavuta watu tu ili wapate kutubu. Lakini kama mtu anaendelea kuwa na moyo mgumu, anajiwekea hasira na ghadhabu yako. Mungu, umemvumilia mwanamke huyu na mwanaume huyu, ondoa kiburi ndani yake, mpe roho ya toba leo, akurejee wewe kabla ya mwaka hujaisha, ili asije akaangamizwa. Heri wanaolia leo, maana kesho atacheka. Heri wanaolia leo, maana kesho atacheka. Jililieni nafsi zenu. Wakati mbaya unakuja mbele yako. Wakati mbaya unakuja mbele yako. Hakuna watu watakaomwona Mungu bila utakatifu. Waibrania 12:14. Wachafu kama wewe, hata wangetiwa moyo na wachungaji haitawasaidia. Wachungaji hao hawana mbingu, mitume hao hawana mbingu. Mbingu ni ya Kristo ambaye ameliweka neno lake hapa. Na wewe unazunguka zunguka katika makanisa, unafikiri oh, na kule wamezidi mno kukemea dhambi, ngoja nihamie kwingine. Pokea hadithi hizo za uongo. Mungu anakuonya usidanganyike. Maisha yako hayatakupa tiketi ya kumwona Mungu. Wewe ambaye unasema, Bwana, sitaki kumaliza mwaka katika uasi na jeuri na kiburi, ebu wala sikubembelezi.
Sikubembelezi. Sikutumwa kukumbembeleza mtu leo. Sikutumwa kumbembeleza mtu leo. Shoka limewekwa kwenye mti. Toka haraka kwenye kiti chako, ikimbilie madhabahu. Toka haraka kwenye kiti chako, ikimbilie madhabahu. Mwambie Bwana akusamehe kabla hujaingia kwenye mwaka mwingine. Mwambie Bwana akusamehe kabla hujaingia kwenye mwaka mwingine. Haijalishi unaimba kwaya, haijalishi unaimba kwaya, haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe ni kiongozi gani, haijalishi umekuwepo kanisani kwa miaka mingapi. Hata kama uko katika kanisa lolote la Full Gospel, kokote pale uliko, ikimbilie madhabahu, ikimbilie madhabahu. Mwambie Bwana, Bwana, sitaki kumaliza mwaka katika dhambi. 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 Bwana Yesu nihurumie. Bwana Yesu nisamehe. Bwana Yesu nisamehe. Simama hapa ulipo. Simama hapa ulipo. Kila mmoja simama. Kila mmoja simama. Kila mmoja simama. Kila mmoja simama. Halafu weka mikono yako juu kama mtu anayehitaji msaada. Kama mtu anayehitaji msaada, isogelee madhabahu. Toa nafasi kwa watu wengine. Toa nafasi kwa watu wengine. Isogelee madhabahu. Toa nafasi kwa watu wengine. Toa nafasi kwa watu wengine. Isogelee madhabahu. Mwambie Bwana Yesu nisamehe. Bwana Yesu nisamehe. Bwana Yesu nisamehe. Shoka limewekwa kwenye mti. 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 Unaharibu nchi. Kwa nini upewe mwaka mwingine? Kwa nini upewe mwaka mwingine? Ili uendelee kulewa? Ili uendelee kufanya uzinzi? Ili uendelee kufanya uchafu? Ili uendelee kufanya uovu? Mwambie Bwana, Bwana nisamehe. Bwana nisamehe. Bwana nisamehe. Bwana nisamehe. Katika jina la Yesu.